Halo, halo. Halo, halo.
Niambie kwa nini mnamfukuza?
Tunamfukuza kwanza. Si unaona kwanza tulivyopendeza? Hebu angalia watu tulivyopendeza, angalia tulivyopendeza. Yaani tuwatia uganga, sasa hapa tumtaki. Waganga wenzake, wacha wenzake hapo kule. Sio kama sisi kama na Yanga. Sasa tumtaki atusumbua kama vile tunavyomfukuza. Sisi kwetu ndo Yanga ndo kila kitu.
Wanasema mpira ni amani, mpira sio ugomvi.
Ya kweli, kweli, kweli. Tunamfukuza kwa sababu si japokuwa ndio tunajua mpira amani siku zote anaongea, lakini sisi hatumuhitaji sisi hapa. Aende kule kwa mashabiki wenzake, akakaa jukwaa la Azamu le pale.
Mmejipangaje siku ya leo na ushindi?
Leo ni ushindi tu, leo ni ushindi. Yaani leo tunachukua pointi 3 muhimu. Tunamtaka huyo Dube, tunampaka Shedo Dube. Huyo Dube tunampaka Shedo, tunamkabidhi Mukoko Tonombe.
Unafikiri leo mnakuja kukaa kwenye kilele cha ligi?
Ya. Yaani unauliza, yaani tunauliza ni kweli leo tunakaa juu kileleni. Tunakaa juu kileleni pointi 3, 3. Na leo tunashinda 3. Sio hiyo swala hilo usofie.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Mimi nasemaje? Watu wa Simba wametumwa, wamekuja kutulia fujo ili tuonekane sisi Yanga wakorofi. Sasa sisi watu wa Yanga ni wastaarabu, sisi watu wa Yanga, watu wa Simba huyu, watu wa Simba wametumwa, sawa, waje kutuharibia mpira kwa sababu tuonekane sisi washabiki wa Yanga wagomvi. Sisi watu wa Yanga tunajielewa na tunajitambua. Sisi sio wakorofi, tumekuja kwa ajili ya kucheza mpira, na leo Azam anakufa 3-0. Ule aliotumwa na watu wa Azam, watu wa Simba waambie hivi, wape salamu, wape salamu. Hii ndo Yanga, hii ndo Yanga. Yanga mwaka huu ndio chukua ubingwa kivyovyote. Na mwaka huu tushasema Azam tunajua amechinja ng'ombe, sisi tumechinja ndege, ndege tumechinja sisi.
Mo Dewji umemsikia alivyosema, yeye ameenda Nigeria kucheza, anapanda ndege, lakini nyinyi mmetumia daladala kuja huku. Unamjibu vipi Mo Dewji?
Mo Dewji hana akili. Katika watu wasiokuwa na akili ni Mo Dewji. Yule ni mtu mkubwa, ni mtu tajiri, mtu mwenye pesa zake, mwenye akili timamu, anatakiwa asiongee kama mshabiki, anatakiwa akae. Yeye kazi yake sio kuongea. Kazi yake Manara. Manara kwenye kuongea kashindwa kuongea, sasa hivi yuko kimya. Ndio maana hata EFM wamemfungia Manara, wamemwacha. Na yeye Mo haiko mbali, atafungiwa. Atafungiwa katika media kwa sababu gani? Kwanza huyo Mo washabiki wake sawa, mpaka sasa hivi hawana imani na Mo. Kwa sababu gani? Mo anaongopea kila siku. Leo hii anasema Chama kampa miaka 2. Mwambie atuonyeshe mkataba wa miaka 2 aliyompa Chama sasa hivi. GSM washafanya kazi juu ya Chama, washamaliza kazi. Yule anasubiria tu mkataba wake uishe, watu wamalize shughuli. Yanga sasa hivi hakuna janja janja. Yanga sasa hivi hakuna mambo yale ya kusumbuana sumbuana. Yanga sasa hivi tumejipanga, tuko vizuri, na yoyote atakuja mbele yetu sisi anapigwa. Atajitahidi sare. Hadi mtu aliyemfunga Yanga ni sare, sio kufungwa. Kwa majina, jina mimi naitwa Lidembe au AKA Chiwa. Na ninasemaje leo jina langu nataka nimwambie hapa, nataka nimkomeshe. Kwa sababu gani? Sisi Yanga mpaka sasa hivi tunacheza mpira biliani, tunacheza mpira wa Kibarcelona. Sisi ni Barcelona. Ukimwangalia kwa Kisinda spidi yake 120. Ukimwangalia Sampau roboti, umeelewa? Ukimwangalia Yakuba amwachi mtu salama. Ukija kumwangalia Mukoko Tonombe, teacher AKA Master, wanamuogopa wao wenyewe, wanajua shughuli yake. Umeelewa sijui? Ila mimi nakwambia ndugu mtangazaji, kwanza katika watu ambao wanaojielewa, wewe ni mtu ambaye unajielewa, umekuja kutuhoji kiutaratibu na kibinadamu, na sisi tunakujibu maneno ya kiustaarabu, ila watu wa Simba wanakuja kwa ajili ya fujo. Sisi Yanga sasa hivi hatuhitaji fujo. Sisi sasa hivi tunatumia ustaarabu.
Bado inatisha. Oh, michura hiyo. Bado inahangaika, bado inahangaika. Oh, michura hiyo. Bado inahangaika, bado inahangaika. Oh, chura hiyo. Oh, michura hiyo. Simba inatisha, Simba inatisha. Simba ya kimataifa.
Timu yenu ipo Nigeria hivi sasa inaenda kucheza na Plateau bingwa Afrika.
Ndio.
Nyinyi mmekuja Hapa kuisupport timu gani?
Sisi sikiliza baba, sisi ni watu wa burudani tunapokuja kwenye viwanja vyovyote. Sisi ni mashabiki wa Simba, kama mimi naitwa Saidi mzee wa Simba. Popote Simba nipo. Naipenda timu yangu na timu naupenda mpira. Kwa hiyo wao 100% tumewachukulia mashabiki wa Yanga. Tumeangalia hapa. Wengi wanatubadilisha sisi tafsiri zetu. Sisi tumekuja kisoka zaidi, lakini wao wanazidi kupotea. Wajifunze mengi. Sisi tunawaza leo tunacheza huko, kesho kutwa tunacheza huko. Alafu tukitoka sisi tunawaza tucheze na Liverpool, Arsenal, wao wanawaza leo wacheze na Azam. Wacheze na Azam. Wao wanawaza leo wacheze na Azam. Wao leo wanawaza wacheze na Azam. Sisi hatuyawazi hao. Sisi tunawaza mbele.
Azam anaongoza ligi hivi sasa Azam, lakini Yanga anashika nafasi ya pili, nyinyi mnashika nafasi. Mtakuja kukaa nafasi ya
Sikiliza nikwambie, kuna Chura, kuna Azam. Hao wote tunajua mbio za chura huwa zinaishia kwenye matope. Kwa hiyo hawatusumbui, tunawaacha wasonge mbele, lakini hata leo wamesuluhu. Azam kampigia mtu, lakini leo namuombea Azam apige, kwa sababu chura mimi siwezi kumpenda, kwa sababu kuna najua kama juzi walikuwa wafe, angekabidhiwa mchezaji mmoja, mchezaji wetu Kichuya angekabidhiwa aliotoka Simba, angewaua wale. Lakini kikubwa tunajua Kassim Majaliwa aiangalie timu yake. Kikubwa si tunachohitaji ni kazi Simba ifanye vizuri. Wao wanawaza hapa kichangani, si hatuwazi kichangani leo, tunawaza kimataifa. Kuvuka mto umevuka wapi? Wao wanavuka wapi? Kassim Majaliwa anavuka mto, wao wameishia wako kichangani. Wapi na wapi? Wewe piga kelele kwa Simba yake.
DX Cross.